Hello, mambo vipi? Asanteni sana kwa kujiunga nasi kwenye Kara Online TV leo kwenye Nidokeze. Asanteni sana kwa wale ambao mmesubscribe, tumewaona wambea wote, natumai mmeingia nyote, mmepata kiti, vinywaji. Tuko karibu kuanza umbea. Lakini kabla tujaanza, mnajua sipo peke yangu. Niko na dada mmoja hapa, msichana tokea Pwani 001 mwenyewe.
Jike la simba.
Haya basi.
Wananitarukia Salim.
Naitwa Winnie Wayua na hapa leo tuna mambo mengi. Kama kawaida tulikwambia hapa unaburudika, unafahamishwa. Tukianza na kukufahamisha kwamba dada wa Diamond Platnumz, the one and only, ule mmoja tu kaolewa.
Esma.
Esma Platnumz ameolewa. Yaani sina vingine vya kuisema.
Siamini. Ngoja, siamini Esma yuko kwenye ndoa yake hata tu mimi hata moja.
Ndio nilikuwa nataka kukuuliza Rukia. Yaani Esma aolewe mara ya kwanza apate mtoto, ya pili ana mtoto, yani haya mpaka na matunda ya ndoa, ako karibu kupata matunda ya ndoa ya tatu.
Bibi. Talaka. Yani.
Wewe hata boyfriend hivi sijaona, sijasikia.
Unikome bibi.
Ulisema unataka pesa.
Unikome, unikome.
Ulisema unataka pesa, hela hujapata.
Kwanza Esma, Esma kwanza na gundu, tuanzie hapo.
Ah.
Gundu lake si la nchi hii, yeye na Wolper hapa.
Wacha wewe.
Hapa. Atacho sasa hivi.
Hao watu wanaproposiwa kila siku.
Tumpe wiki ngapi? Wataka tumpe wiki ngapi? Na kama takubet to bet.
Nataka kukubaliana lakini mbona wanaleta gundu?
Kubaliana na mimi.
Tuite tu bahati mbaya.
Kubaliana gundu. Alina jina lingine.
Haya basi.
Esma nasikia aliomposa wiki wamedate miezi mingapi?
Miezi miwili.
Miezi miwili. Amproposiwa leo, baada ya siku mbili ndoa ya mkeka.
Mimi nimeona mapeacock. Nakwambia, acha nikwambie vile nikuoneshe. Mimi naona tu pete. Yeye anajish. Yaani mawimbo tu.
Ngoja kwanza, ngoja. Uliona video akipropose? Yani si, yani mimi, yani.
Lakini kale ka hoteli kalikuwa kanakaa tu kakibanda.
Ngoja. Ile haikuwa sijui white party. Hakuwa yajua propose. Alafu pete ntolati.
Alikuwa anajua.
Oh my God. Alafu yostuka.
Si lazima ushtuke.
Yasa.
Lazima ujishtushe. Guy, mara ya tatu. Mme wa tatu.
Hata za chama.
Lazima ujishtukie.
Lakini congratulations. I hope itadumu.
Mi najua itadumu.
Na I hope itadumu.
Mkimtoa Petit kwenye hesabu,
Mbeba pochi.
Petit unajua, Petit nimemwona anaongea anasema yeye washaachana na Esma, hajasikia vibaya.
Peti money.
Petit.
Katika wanaume niliosema tafute pesa kwanza Peti. Peti tafuta
Yale marasta ya kuletea chochote Petit. Yaani
kubeba pochi yani kwetu kwetu waitwa vichuzi. Yani kichuzi, yani yule bosi akaenda hapa wewe huko. Bosi akaenda hivi, basi oya oya niletee suti.
Nisaidie kalamu.
Ndio, lete brush ya viatu huko ya hivyo, yani hana kazi maalum, yani yeye chandama.
Lakini Petit hivyo alikuwa ameoa. Mimi sijui hiyo relationship yao iko vipi. Leo huyu tunaachana, huyu anaenda anaoa.
Si ukuona kwa episode ya Wema, Cooking with Wema, alisema alimoa Mai ili kumkomesha Esma.
Tunarudiana, unaoa.
Hako yompenda. Yani umtie mtu ndani ya ndoa, umuoe kabisa. Mai mwenyewe alikuwa na mapenzi mama.
Hii relationship ni ina gani kweli? Yani tukiachana yani una nguvu gani wewe ya kwenda kuoa? Alafu tena urudi kitandani kwangu
Alafu urudi tena. Nakwambia gundu sina nchi hii.
na hauna pesa. Unajua last time nilikuwa nasema sitaki pesa.
Sinakwambia nini?
Lakini kama hauna pesa, hauna any permission ya kunipiga matukio kama yale.
Nakwambia At Esma tumalize leo mama. Hata tumwaze hatumalizi leo manake mambo mengi sana kumwongelea yeye.
Haya, tukiacha ya Esma, tunakuja kwa mwenzetu hapa nchini. Mmemwongea sana, mkamwongea Jalang'o, ndo ana kazi.
Nichoshe.
Jalang'o kafutwa kazi. Kisa nini? Sitaki, si boys club. Najua unataka kusema ati baada
Mimi naamini ni hiyo.
ni kwa nini?
Manake ni hauwezi kuwa ati wewe wadhalilisha wanawake hivi kupita kiasi alafu hakuna consequences.
Unataka kusema zile ni zinahusiana vipi?
Mimi amefutwa.
Aya.
Alafu ako na YouTube.
Inafanya vizuri.
Alafu pia akasema sahi anza kufanya hiyo YouTube channel yake ikue kama mainstream TV, yani umeona?
Yeah. Kweli.
Yani kutakuwa na news, kutakuwa na sports. Sasa kama una talent ndugu yangu, mkalie kipaji, nenda uka audition huko kwa Jalas, Siku mbili tatu tuweza kukuona pia wewe kwenye hiyo YouTube channel yake.
Kweli. Na ile channel ni nzuri kama uja follow Jalang'o, nenda mfuate uone mambo ambayo anafanya baada ya kukosa kazi. Lakini
Yeah, by the way, he's doing good stuff pia sana.
speaking of hao wanaume hao hao wenye viboys club vyao, Dng tunamweka pale pale. Mi Dng ameongewa leo na msena huyu, leo na msena yule. Kama unamkumbuka Dng alianza kitambo tena, alikuwa mwanamuziki wa gospel kama kina Willy Paul.
I don't know who that is. Mi simjui.
Vituko ni vile vile. Nakwambia hii gospel ilianza vituko kitambo.
Nini? Mi simjui.
Sasa Dng alianza, wacha nikupe historia. Akaanza akiwa musician wa gospel. Akaimba likamshinda. Akaingia kweli.
Yani mabilioni ya watu wanaompenda Mungu. Yani kazi moja kumsifu Mungu ya kushinda.
Inashinda sababu unajua ukiwa kijana alafu unapaswa kuwa gospel artist, unaambiwa hakuna sijui pombe, hakuna sijui kuvuta sigara nini nini, linakushinda lile because unajua ujana maji ya moto.
Willy Paul.
Yani wasichana tena nao ni wengi, kina Bahati kina Willy Paul unawaona yashawashinda.
Akina Bahati yashawashinda.
Sasa hivyo ndio ilimfanyikia Dng. Baada ya hapo akaanza akajaribu jaribu nini nini, akaingia kwenye redio. Mimi nilimwona last radio, hiyo ni kabla hajani block.
Ulifanyaje? Yani ulifanyaje?
Wa? Nakwambia majembe nimepigwa huku sababu ya umbea. Sasa
Umbea huu.
umbea huu nawafanyia nyie.
Ufanyaje?
Nikablokiwa kisa hata mimi namuona kila siku anapiga picha na wasichana wadogo wadogo kila siku. Mimi nikauliza sasa hawa wasichana unawatoa wapi kila siku unapiga nao mapicha mapicha tena ni kazi? Mimi nikapigwa block langu nikakubali. Sasa the other time namuona yuanikwa kwa Edgar kwamba amemchapa girlfriend, sijui yani girlfriend,
Girlfriend. Girlfriend.
yani
Yani hey, ngoja ngoja ngoja. Girlfriend. Yani kuna msichana, ngoja kwanza, yuko naye mpaka sasa hivi washaachana.
sijui kama wapo pamoja, lakini nieleze vile mtu anachapwa na boyfriend. Hanza, nenda
Nachoka. Yani nachoka. Mwanamme mtu mzima na mazima yake ainue mkono. Yani girlfriend hakuna hata yani paka ulompeleka kwetu.
girlfriend. Kuku amna.
Anailia miau kwetu.
Amna.
Hakuna. Yani hata hujui penye stage yetu iko. Wanile mkono nipige kwa kipi haswa? Alafu hapo ndo watu wengi yani wanakwama, wanawake wengi wanakwama. Leo ngumi, kesho teke. Leo nampenda, acha nikae naye. Oh, namfundisha. Oh, I'm teaching him how to love.
Yeah.
Oh, well, hey.
Ananipenda, kama singekuwa ananipenda basi angenichapa.
Asingenipiga huu mwili una spare. Leo ushavunja mkono, uendi kununua mahali mkono.
Ananipenda.
Mapenzi ndo ngumi. Utasikia, oh, mwanamke kuvumilia, mwanamke kuvumilia nini? Hakuna mwanamke kuvumilia. Hizi shida hazijaletwa duniani kwa ajili ya wanawake. Mwanamke si kuvumilia, mwanamke kupendwa, mwanamke kuheshimiwa, mwanamke kuthaminiwa, mwanamke kubembelezwa. Babu asikwambie mtu. Mwanamke kuvumilia.
Kweli.
Kama nyinyi mwasema mwanamke maua, sasa si ndo mtubebe hivyo.
Wacha nikuambie.
Ngumi za nini?
Yaani wewe mwanamke uamke siku moja ujikute, yaani unajisikia una nguvu ya kumpiga mwanamke ambaye yaani hakuna chochote mmemfanyia.
Ah. Ah.
Mambo gani umefanya?
Kwanza kabla sijafanya.
Mambo gani umefanya?
Kwanza acha nikwambie, mimi nina mapenzi. Mimi napenda. Kisha yani
Wala watu ukikolea, yaani unapenda umpi mtu nafasi ya kubreathe.
mimi mtu wangu akikohoa, umesemaje?
Mimi kwanza sipendi watu wa aina hiyo. Nipe space.
Mimi lakini mapenzi yangu yani nini? Naweza penda lakini na mipaka. Kuna mipaka siwezi vuka. So nakuwa na ile kujiheshimu na self respect. Mimi ukaniambia leo Winnie, ama hata usiniambie, mimi si ni mtu mzima naona, manake kuna wakati utajua ili penzi hili limfika ICU. Haliji tena, halipoi tena, hakuna hope.
Hapa hakuna.
Sasa nikishaona vile, hata sitaki uniambie mama. Pole pole.
Mizigo yangu, mabegi yangu.
Najiondoa. Najiondoa. Ama sasa ukiniambia ndo basi ndo raha kabisa. Ukiniambia basi wajua nini wewe, sikutaki. Vigelegele, shangwe na nderemo. Nenda, nenda, nenda.
Na hivyo hivyo basi nataka kujua yule ambaye ulimpenda, yaani ukasikia Mapenzi yamekufika hapa.
Ah. Ngoja kubest.
Mambo ambayo umefanya, yani the craziest thing umemfanyia mpenzi.
Si kumfanyia yeye kwa ajili ya mapenzi.
Ama ukamfanya kwa ajili yake.
Yaani kuna yani mpaka unaona aibu yani.
Wacha nikae vizuri. Aha.
Kuna siku sinamtembelea be.
Aha.
Kakaa kidogo simu text kaingia. Mimi ni nani? Na umbea huu kashika. Oh, sawa, Friday it is.
Chama ama kesha.
Ndio nilitaka kujua hii chama kuingia kwenye message sinkaingia.
Ehe. Mhm. Aha.
Sa nakumiss pia. Tuonane lini? Friday it is.
Ah, wewe ulikuwa umekuja Tuesday. Wewe ulikuwa Tuesday.
Unajua hapa natoroka kazi.
Ah.
Nakuja kumtembelea mpenzi.
Aha.
Nikasema si aisiwe shida, mimi sinkafura. Sasa kurudi ananiambia sasa wewe umfura nini? Sisemi. Umfura nini? Sisemi. Kwenda zangu nikarudi kwangu. Kurudi kwangu sasa ile yuko concerned.
Hapa ni Thursday sasa.
Yuko concerned umfura kwa nini?
Thursday sasa.
Kamwambia mimi nachukua screenshot kwenye simu yako, wataka kuonana na huyu Friday, sijui nini.
Mhm.
Anaambia uko sure? Eh, niko sure. Tuma hiyo screenshot. Ujue screenshot sina.
Yaani wewe ni mbea wa aina gani hauna ma screenshot?
Sijui ilikuwa wajua hasira katika ile hasira.
Oh, sawa. Aha.
Screenshot sina. Nikasema nini? Hapa sitoki kipumbavu pumbavu, ngoja screenshot naitafuta sasa hivi.
Aha.
Kamtext kazini yangu namwambia wajua fanya nini? Ile conversation naijua yote kwenye kichwa. To text.
Tutextiane. Hata mimi nishafanya hivyo.
To text.
Tutextiane. Tuunde screenshot.
Kazini yangu akaniambia haitawezekana kwa sababu nini? Kuna time difference. Oh, namwambia sitaki kujua.
Ah.
Mimi bora niwe na hiyo screenshot.
Yeah.
Tuka text haya haya hapa ka Friday it is, Friday it is.
Mhm.
Nika screenshot kamtumia kazini yangu aliniambia nini? Rukia, you need help. You need help.
Yaani mambo ambayo unapitia.
Nayafanya. You need help. Sinkatuma. Ngoja aliniambia nini? Siamini unaweza fanya kitu kama hichi.
Alijua. Mimi nataka kujua alijua.
It's so clear.
Yaani wewe.
Time. Alafu mimi kama clown bado nilibaki tu kwa hiyo relationship.
With your red nose. Yaani wewe.
Nilibaki tu kwa hiyo relationship na mapenzi yangu.
Sijui nimeongea mapema kabla sijajisema.
Jiseme. Twende nalo.
Mimi niko hivyo. Na nikipenda napenda. Tena mimi ni mwaminifu. Nikikupenda wewe ni wewe. Yaani sijui kurukaruka nitoke hapa naangalia hapa.
Uangalie mwingine.
Yaani kama ni wewe ni wewe. Sasa Decade na miaka ngapi?
Ah?
Decade na miaka ngapi? So nijibu.
10.
Kwa hivyo kumaanisha miaka 5 ni nusu. Wacha kuniambia pole bado hata sijasema.
Ah, ngoja.
Yaani
Wow, 5.
asikia nikwambie.
Miaka 5.
Nishakuwa kwa relationship miaka ngapi?
5.
Ule mtu sijui kwao. Sijui dada yake. Sijui yotoka, yani sijui lolote. Tushapanga watoto majina tunayo.
Kozonga.
Nilikuwa najua ya first born. Yaani hakuna chochote. Mapenzi nimo ndani yani yamenifika hapa.
Mezama.
Nimezama yani si
Wambiliki.
nakwambia Instagram niwe wakomesha.
Mbona kama namjua?
Niliwanyosha.
Ngoja kwanza. Yaani Winnie ulikuwa tunyoosha, mama ulikuwa tunyoosha.
Nyamaza.
Yaani nasema mimi Mungu anipi mimi boyfriend kama huyu. Winnie mara matching bracelets, mara sijui nguo za kufanana.
Una shout. Una shout.
Sisahau.
Hata nikwambie. Huyo mtu simjui kwao.
Minyoosho tu.
Sijui chochote kumuhusu. Sijui anafanya kazi gani.
Miaka 5.
Nimekuuliza decade na miaka ngapi? 5.
Nafeli sana, nafeli sana.
Sijui unakuwa unasema. Wacha nikwambie. Hivi nilikuwa nishajiona. Unajua ile nini za Masai? Ile unajua zile harusi za Masai? Siongei kuchinja ng'ombe tunywe damu, huko tushapita. Yaani tuko kwa gown.
Gauni ya Kimasai ile iko na, yani nilikuwa nishaiona.
Yani
Choka. Ile choka inafika huku.
ndio nakwambia.
Yani nilikuwa nishaiona. Nilikuwa clown kweli, nilikuwa nimebakisha tu pua na wig.
Kwambia katika ma clowns wewe uko hapa, sisi ndo tutakufuata.
Nimejisamehea, nimejikubali na sitorudia. Haya yamesha.
Wewe hata sisi si clown, a whole circus.
I'm the whole circus no.
You're the whole circus.
Nataka kukataa lakini siwezi. Yaani ningependa nikatae, inakuja inakataa.
Inakuja.
Inakuja lakini inakataa.
I can't.
Ndio hivyo wanaume walivyo. Yaani mwanaume atakufanya uache kumwongelesha mama yako, umpite baba yako njiani, ublock na dada zako.
Unakwama sana.
Ndio hivyo basi. Ule kama si uchawi ni nini?
Wala hujarogwa mama. Usitafute sababu, hujarogwa usitafute sababu, kurogwa mwenyewe.
Huo ni uchawi. Mimi kama nieleze vile unaweza kuishi na mtu miaka 5 haumjui.
Ngoja. Ulikuwa mwambia nini miaka 5? Hiyo miaka yote mlikuwa mwambia nini?
Yaani mpaka ile kazi anafanya sijui.
Mlikuwa mwazungumza nini miaka 5 yote?
Nakwambia mipango yote tulikuwa tushafanya, yaani tulikuwa tushafanya mpaka mipango ya harusi.
Wanazengo. Wanazengo andae vikao vya send off.
Unajua playlist ya harusi nilikuwa nayo? Si kitu cha kuchekesha.
It's sad.
Najihurumia sana, nasikia aibu, sina pa kuficha uso.
Lakini ngoja, ngoja. Najua si sisi pekee yetu ambao tumekuwa clowns kwa relationship. Sasa kama uko na different opinions ama unataka kuchangia kuhusiana na mada kama hizi ama una story pia wewe ya kutuambia, tafadhali usisite kucomment.
Kweli.
Nimekuwa wako Rukia Salim,
Na mimi nimekuwa Winnie, kumbuka kusubscribe na asanteni sana sana sana. Kumbuka kutufollow on our personal pages Winnie Wayua KE.
Primadonna_official. Tukutane next week.
Next week.